Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Sasa Hassan Mwakinyo ameshinda tuzo ya mchezaji masumbwi bora wa kiume wa mwaka nchini Tanzania katika tuzo za Tanzania Fitness Awards mwaka 2024. Hassan Mwakinyo kwenye kinyang'anyiro hicho ameshinda kwa jumla ya kura 50 akimbwaga Mfaume Mfaume ambaye alishindana naye kwenye kinyang'anyiro hicho, yeye akipata jumla ya kura 5. Yes, tunakumbuka mabondia watano wa kiume waliweza kuingizwa kwenye orodha ya kugombania Best Male Boxing Player Tanzania and International, tuzo ambayo ilikuwa imeandaliwa na Tanzania Fitness Awards. Mabondia watano alikuwepo Hassan Mwakinyo, alikuwepo Dullah Mbabe, alikuwa Mfaume Mfaume, alikuwa Twa Kasim Kiduku na Ibrahim Class. Hawa ndio waliweza kutajwa kwenye kuwania tuzo ya bondia bora wa taifa la Tanzania, tuzo ambayo ilikuwa imeandaliwa na Fitness Awards. Na kwenye kipengele hicho cha bondia bora wa kiume amepatikana Hassan Mwakinyo. Yes, kwa upande wa wanawake pia iliweza kutoka orodha ya mabondia ambao waliingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Hapa kulikuwa kuna mabondia wa kike takriban 6. Alikuwepo Feriche Mashauri, alikuwepo Deborah Mwenda, alikuwepo Stumai Muki, alikuwepo Halima Vunjabei, alikuwa Sarah Alex pamoja na Egin Kayage. Hawa ndio waliweza kutajwa kwenye kuwania tuzo ya bondia bora wa kike kwa mwaka 2023-2024. Na hatimaye kwenye matokeo ya tuzo hiyo zimetoka rasmi na Feriche Mashauri ameshinda tuzo ya mchezaji wa masumbwi bora wa kike wa Tanzania katika tuzo za Tanzania Fitness Awards mwaka 2024. Yeye amepata jumla ya kura 62 akimpiku aliyeshika nafasi ya pili Deborah Mwenda ambaye ameweza kupata kura 10, wakati huo Sarah Alex akipata kura 10 na Egin Kayage akipata kura 5. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Feriche Mashauri ameweza kuweka picha ya kuonyesha amepata hiyo tuzo, huku akiambatanisha ujumbe. Huenda huu ujumbe ndio aliotumiwa baada ya kushinda kuwa mwana masumbwi bora wa kike. Kaandika akasema, congratulations to Feriche Mashauri for winning the best female boxing player of the year at the Tanzania Fitness Awards. It is remarkable accomplishment and a testimony to her skills and decision and dedication in the sports, winning her continued success in her boxing career. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Feriche Mashauri kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Feriche kuwa bondia bora wa kike, lakini pia imekuwa bahati nzuri kwa Hassan Mwakinyo kwa upande wa kiume. Hassan Mwakinyo tunafahamu amejichimbia kwa ajili ya kujiandaa na pambano lake la kutetea ubingwa wa WBO Africa, pambano ambalo linatarajia kupigwa tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Hassan Mwakinyo amepata nafasi ya kupanda ulingoni kutetea taji lake na bondia kutoka nchini Nigeria, na huyu si mwingine bali ni Rashid Adeyemo, pambano ambalo huenda likaandaliwa na Golden Boy. Yes, Hassan Mwakinyo ameshinda kuwa bondia bora wa kiume katika taifa la Tanzania, na Feriche Mashauri kwa upande wa wanawake amekuwa Best Female Boxing Player of the Year Tanzania. Je, ulikuwa unawapa ujumbe gani hawa washindi wa tuzo ya Tanzania Fitness Awards mwaka 2023-24? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.